Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Tuseme shukrani kwa kutuamini, shukrani kwa kutupenda na shukrani kwa kutazama video zetu. Na nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe, wakati video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hiyo maandishi na kufanya hivyo ndio utakuwa tayari umeshakuwa na mkataba wa kupata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Yes, bwana, kunako Nyundo Sports leo tunakuletea taarifa ambayo inamhusu mchezaji Morrison. Ya Morrison kama unavyofahamu kwamba amekuwa na kashfa au amekuwa na kashfa na skendo nyingi sana tofauti tofauti kulingana na tabia yake, na this moment amekuwa na taarifa fulani kama hivi inaenea kusemekana kwamba Morrison amemshika kalio refa au mchezeshaji wa ambaye alikuwa amechezesha mechi yao dhidi ya Mwadui. So baada ya tukio hilo kutendeka na baada ya clip nyingi zimekuwa zimeenea kwenye mitandao tofauti, Haji S Manara ni msemaji wa klabu ya Simba ameongea maneno fulani hivi, maneno mazito dhidi ya kile ambacho kinasemekana kwamba Morrison amekifanya. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara akiwa kama msemaji mkuu wa klabu hiyo aliandika ujumbe ufuatao: nimeona mitandaoni na katika baadhi ya vituo vya redio vikimshutumu Morrison ya kwamba amefanya kitendo cha kihuni kwa mwamuzi msaidizi kwenye gemu yetu dhidi ya Mwadui, na jambo hilo linaandikwa kishabiki mno. Labda tatizo ni Morrison, mnapotosha kusudi ili aadhibiwe kwa nia kuwafurahisha watu wenu. Kitendo alichokifanya Morrison ni uharaka wa kutaka matokeo kama inavyoonekana kwenye video clip. Mchezaji wa Mwadui kamzuia kucheza kona na baadaye mshika bendera katika kuweza kuweka sawa jambo hilo naye akawa amemzuia Morrison. Hivyo basi Morrison aliona kama jambo linacheleweshwa. So kitendo cha Morrison alichokifanya ni just ni kumshika bukta mwamuzi na kuivuta kwa nyuma. Si mnaona hata video inavyoonyesha. Na kama mchezeshaji msaidizi angekuwa ameshikwa kalio, lazima angetoa kadi nyekundu. Hayo ndio maneno ambayo Morrison aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akielezea kile ambacho Morrison alikuwa amekifanya kwa kuwataka Watanzania na baadhi ya watu waache ushabiki kuamini tu kwamba Morrison hajafanya kile ambacho kinachosemekana kwamba amemshika kalio. Yes, design mpaka sasa hakuna hatua zozote ambazo Morrison amechukuliwa dhidi ya kile ambacho kinasemekana kwamba amemshika kalio mchezeshaji msaidizi, na kama kuna lolote ambalo Morrison atafanyiwa, whether ni adhabu, kama ni kufungiwa michezo au ni faini, lazima tutakuletea. So tuseme tu kwamba kwa lolote ambalo litaendelea, huenda kama Morrison atapata adhabu au hatopata adhabu, lazima tutakusogezea habari hiyo. So tuseme tu kwamba shukrani kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia video yetu, na tukukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe YouTube channel yetu. Hii ni Nyundo TV.